Hi, naitwa Monalisa na hii ni Diko. Leo katika Diko tunapika kamba wa kuchoma ama Cajun shrimp. Sasa hawa ndio kamba, kwa Kiingereza wanafahamika kama prawns ama shrimp. Huu ndio mwonekano wake, kuna kichwa hapa na kiwiliwili, miguu kama mnavyoiona iko katikati huku chini na kuna mikia. Leo nitaonyesha njia mbili za kuwasafisha kamba. Njia ya kwanza hatutompasua kamba mgongoni, na njia ya pili tutampasua kamba mgongoni. Kwa cha kwanza ni kuona hapa hii joint ya shingo au shingo na kiwiliwili vinapokutana, sawa? Utazungusha na kuvuta na kutoa kichwa cha kamba. Baada ya hapo utaona kamba ama utumbo kama kamba nyembamba ndogo nyeusi, utauvuta. Na hapa sasa kamba wako yuko tayari. Unaweza ukampika hivi hivi au kama unataka ukamenya sasa hivi. Lakini kabla ya kula lazima amenywe. Kwa hiyo unaweza ukamenya sasa hivi au ukamenya baadaye. Kwa hiyo katikati ya miguu utaanza kwa kutoa gamba upande mmoja kuelekea mguu mwingine ama upande mwingine wa mguu kama mnavyoona. Naanza upande wa kwanza, mnaona? Nazunguka mpaka upande wa pili wa mguu, nimemaliza natoa. Kwa hiyo utamenya kamba mzima au kama unataka unaweza ukamenya ukaacha mkia. Kwa hii style au mapishi yangu ya leo, mimi leo nimeacha mkia kwa sababu kamba wanapendeza bwana wakiwa na mkia ukiwapika. Kwa hiyo kamba wetu yuko tayari, tunamweka pembeni, tuendelee na aina ya pili ya usafishaji. Kama kawaida, tunaanza na kichwa, tutakitoa, tutaweka pembeni, na hivi vichwa unaweza ukavitumia kutengeneza supu. Unaweza ukahifadhi ukachemsha. Utumbo wetu bado uko ndani, hatujautoa na hatuutoi sasa hivi, tutaendelea kumenya sasa kama kawaida. Tutamenya magamba kama kawaida, unaanza mguu mmoja, unazunguka unaenda mpaka mguu wa pili. Umeona? Na ukiwa unataka kuacha mkia kama mimi, hii section ya mwisho iache. Miguu inapoishia ndio wewe unapoishia kumenya. Ile gamba la mwisho unaliacha. Kwa hiyo kama mnavyoona kamba amemenywa, tutachukua kisu na tutapitisha taratibu kwenye mgongo wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Unaona? Katikati utaona ule utumbo, utaenda kuchukua, utatoa. Unaona ule utumbo wetu kama tulovuta sasa ile mara ya kwanza. Huu hapa. Kwa hiyo utavuta taratibu usije ukakatika. Kamba huyu yuko tayari kama mnavyoona. Kwa hiyo faster faster tutaendelea tusafisha wengine waliobakia, alafu tutakuwa tuko tayari kwenda kuanza kupika. Kama utataka kutumia hivi vichwa kutengeneza supu, usivichanganye na ule utumbo. Utaviosha, utavichemsha na chumvi na mboga mboga, vitunguu majani, nini, carrot, hoho, yani weka takataka zako zote. Chemsha kwa nusu saa, uko tayari. Hawa hapa ndo nimeshawaosha prawns zetu, umeona? Nimewapanga wamependeza. Acha kabisa. Na hatujawapika hapa. Leo ni shida. Haya, tuanza kutengeneza sasa spice mix yetu. Tutaanza na kijiko cha chai cha kitunguu maji kilichokaushwa, kitunguu saumu kilichokaushwa kijiko cha chai, pilipili nyeupe ama white pepper kijiko cha chai, pilipili nyeusi ama pilipili manga ama black pepper kijiko cha chai, paprika kijiko cha chai, cayenne ama pilipili ya unga iliyokaushwa kijiko cha chai. Tutaweka na thyme kijiko cha chai, basil ama basil inaitwa nadhani kijiko cha chai, parsley kijiko cha chai pamoja na oregano kijiko cha chai. Tutamalizia na chumvi kijiko cha chai, na huu mchanganyiko wa hivi viungo ndio unafahamika kama Cajun spice. Sawa? Ndio maana chakula chetu kinaitwa Cajun shrimp. Sasa tutaleta kamba wetu ambao tumewasafisha, alafu tutanyunyuzia viungo vya kutosha. Mimi hapa nimeweka kama vijiko viwili vya chai. Kama viungo vyako vikibaki usiogope, weka kwenye container, weka pembeni. Tutatumia mkono kuhakikisha viungo vyetu vimeingia kwenye kamba taratibu, mikia ile inachoma kwa taratibu. Hapa kamba wako tayari, tunaenda kuwachoma. Hizi ni fimbo za mishikaki na hili ni nanasi, nimekata tu vipande vidogo vidogo cubes, sawa? Na hawa ndio wale kamba wetu ambao tumewawekea viungo. Sasa hizi ni fimbo za mishikaki. Kama unatumia jiko la mkaa au lenye moto ulio wazi, ziloweke hizi fimbo kwenye maji kwa dakika 30. Kwa hiyo kwenye kupanga mishikaki yetu tutaanza na kamba, na fimbo utaichomeka kuanzia kwenye kichwa, itapita katikati, alafu itatokeza tena kwenye mkia kama mnavyoona hapa. Sawa, taratibu. Alafu tutafuatia kwa kuweka nanasi, na hili nanasi limeiva, naomba niwakumbushe msitumie nanasi chachu. Tutaendelea tena kwa kuweka kamba vile vile mfumo wetu, kichwa kwanza, alafu fimbo itapita katikati, alafu tutachoma tena kwenye mkia. Kila mshikaki tutaweka kamba watatu Na nanasi vipisi viwili. Kwa hapa tutaendelea na nanasi. Unavyopendeza itakuwa tamu. Yaani ukila kamba na chumvi, nanasi na sukari. Si unaelewa tena kuna ladha fulani ukipata chumvi na sukari pamoja mdomoni. Shida tupo. Hapa tunaendelea na kipisi chetu cha mwisho cha kamba kwa ajili ya huu mshikaki, na taratibu, hamna haraka. Unajua no hurry in Africa. Kwa hiyo tutaendelea na process yetu ile ile kwa mishikaki iliyobaki. Najua kitamaduni hatuna utaratibu wa kupikia matunda, lakini matunda unaweza ukachoma na yanafaa, yanapendeza actually, yanakuwa matamu zaidi. Tunaleta uzungu bongo jamani. Si unajua tena 2020. Hapa tuko tayari kwa kwenda kuchoma na tutaanza kwa kuandaa jiko letu. Mimi ninatumia jiko la kuchomea ama grill ya ndani, na tutaanza kwa kuweka mafuta, kisha tutayasambaza ili kamba wetu tukiwaweka wasije wakanata au kushikana na jiko. Tutaweka moto wa nyuzi joto 170, alafu jiko likipata moto tutaweka kamba wetu. Kamba watakuwa tayari ndani ya dakika 5. Kwa hiyo tutapika hawa kamba kwa dakika 2.5 kila upande. Baada ya dakika 2.5 za kwanza tutaenda kuwageuza namna hii kama mnavyopendeza. Acha kabisa, acha kabisa. Baada ya dakika 2.5 za mwisho tutaenda kuwatoa kamba wetu, wako tayari kwa kuserve na kula. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Msisahau kusubscribe, kufollow, kulike, kucomment na kushare. See you next time.